Haya, asante sana kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Leo nimetembelea hapa Kenya Digital News kupasa maujumbe machache. Kwanza kabisa nataka nianze na hii maneno yenye saa hizi Kenya venye tuko Kenya inaendelea. Nataka niambie Honorable Raila Amolo Odinga. Saa hii kitu inafanyika hii Kenya, Raila Amolo Odinga. Sisi tunakwambia dhambi zako ndio itafanya tuende mbinguni, tuchomwe ama tuingie mbinguni. Wewe Raila Amolo Odinga, mimi kama diehard wako saa hizi leo nakwambia na siogopi kukwambia, Kenya inafanyika Kenya mzuri. Umejua venye watu wamekufa kwa hii maandamano. Saa hizi watu walishaongea, wakina Otiende Amollo waliongea huko, ilishindikana. Ulienda ukakaa na rais wa Kenya ambaye ni William Samoei Ruto, lazima tukubali pale Mombasa. Mnasema maneno yenu saa hizi, sasa unasema tena watu wanarudi talks. Nataka kukuuliza mtu kama Ichung'wah, Raila Amolo Odinga anaweza enda wapi na Kalonzo Musyoka wanaenda kuongea? Penye Kenya imefikia venye watu wameuawa, sasa inatuambia kuna Kenya inafanyika. Na kama umeenda handshake juu wewe Raila Amolo Odinga, mi najua hii mchezo ya paka na panya ulianza kucheza kitambo, na hii mchezo ya paka na panya ndio saizi imeanza, na we mwenyewe venye saizi naona umeanza kupostpone hii maneno ya maandamano, inamaanisha kuna Kenya inaendelea. Mimi nakwambia leo Raila Amolo Odinga, watu wamekufa wa kutosha, na saizi watu pale wako mchari juu ya hii protest yenye watu walikuwa wanafanya. Watu pale wako hospitali juu ya hii protest. Maandamano ilikuwa inaendelea, wale watu washauawa watapelekwa wapi? We na unaongea uone sasa, bei ya sukari imebaki ile ile, bei ya unga imebaki ile ile, bei ya kila kitu imebaki ile ile. Mbona sasa unasema maandamano iishe na sisi yenyewe hatujaona matunda ya hiyo maandamano? Inamaanisha Raila Amolo Odinga kuna ile mchezo yenye inafanyika yenye we mwenyewe unatutumia sisi kama vijana. Sasa mi macho yangu naona ni kama vijana wanatumiwa vibaya. Mbona mi nasema vijana hawajatumiwa vibaya? Tuliambiwa twende maandamano, bei ya kila kitu ishuke. Hakuna hata bei ya kibiriti yashuka. Kibiriti ilikuwa shilingi 5. Sasa hii watu wanaenda talks, kibiriti saa hizi imeenda yuko ni shilingi 10. Hakuna kitu yote imepungua saa hizi. So tunasema na tunataka kuambia vijana, vijana tusimame imara, tuwache kutumiwa. Na ndio naambia baba Raila Amolo Odinga, wakati sasa imefika, wewe mwenyewe utupe mwelekeo na utuambie ni nani unataka tufuate. Mimi nikisema hivyo, Mheshimiwa Honorable Babu Owino, kijana mdogo, sisi tunaona Raila Amolo Odinga, wewe kulingana na sasa miaka yako naona sasa umechoka mzee. Tunakuheshimu na tunakuomba na tumejua penye umetoka Kenya. Tunakuomba sasa, shika mkono ya kijana mdogo, mtu kama Babu Owino aanze kuendesha hii Kenya. Juu unaona penye umeingia, hii ni kama madharau. Hakuna venye kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anaweza chukuliwa aende ongee na Machunga. Sasa Machunga watasema nayo nini? Eh? Inafaa tu tuseme ukweli. Mtu mwenye sasa ukiangalia hii hata hiyo Kenya Kwanza yenyewe venye Kenya inaenda, Kenya inaenda mahali pabaya. William Samoei Ruto, mheshimiwa, tafadhali ungana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na muone wale wenye waliumizwa kwa protest wamefanyiwa nini, wale wenye walikufa wamefanyiwa nini. Kila mtu akuwe na haki yake hii Kenya. Penye Kenya imefikia imekuwa mahali pabaya. Nikitaka kuongelea hii maneno ya youths venye nasema youths wametumiwa vibaya, na hadi saa hizi pale Murang'a ukienda Kenya inafanyika Murang'a, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Kenya inafanyika Murang'a na warembo wa Murang'a wanatumiwa vibaya, na saa hizi sasa mrembo pale Murang'a ukitaka mrembo apate mimba, mrembo ndiye anatoa 300,000 kuweka tu mrembo kuwe na mimba 300,000. Inamaanisha sisi kama vijana sasa kazi imetuishia, na sasa kenye sasa tunaweza fanya sisi kama vijana tumegundua tuko na value kushinda mtu yeyote hii Kenya. Wakati sasa imefika hata mrembo yenyewe akitaka mimba, mrembo anatumia 300,000 yenye mrembo anahesabu tu moja hadi shilingi 300,000 ndio uweke mrembo mimba. Sasa mimi nakuomba hiyo contract imetoka Murang'a, Mheshimiwa William Samoei Ruto, naona hiyo contract Wakale ndio wanapewa contract ya kupea warembo mimba huko Murang'a. Sisi pia tunataka haki yetu, na kama mnataka kutoa watu wa Nyanza watoe watu wa 10, sisi pia tunataka hiyo 300,000 juu hadi sisi tunaweza fanya hiyo kazi ya kupea warembo mimba. Sisi tuko na hiyo kitu ya kupea warembo mimba. Nataka kusema hivi, sasa hii tushateseka ya kutosha, na ndio maana tulisema pale nyuma, eri tukufe na risasi kuliko kufe kwa mlango na njaa. Na sisi tunasema Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa William Samoei Ruto, jua hata Yesu alikufa. Na mi nasema jua hata Yesu alikufa. Na kwa hii dunia saa hizi sidhani kama mwenye ako na 130 years. Inamaanisha hata kitu kama 90 years kukuja, sisi wote itapata kama tushakufa. Jua leo William Samoei Ruto uko kwa uongozi. Uongozi ya Kenya tunajua ina take 10 years. Leo uko kwa uongozi. After 10 years utakuwa wapi? Leo unachukua security wa former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. After 10 years security wako watakuwa wapi? Saa hizi Mheshimiwa Gachagua anasema after 3 months wakiona kama watu watarudi kwa barabara ndio wale watapewa security.